Jina ni hawa. Nataka kuongelelea maneno ya pikipiki ponki, kipikipi ponki. Tumeona jana Kasongo Kaongo aliongea maneno ya pikipiki. Anasema ati bei ya pikipiki itatoka 190,000 ikuje 95K. Ati bei ya pikipiki itapunguzwa na maneno ya kulipia pikipiki polepole, kulipa pikipiki mdogo mdogo ati itapungua. Hebu kwanza Kasongo Kaongo ufanye hivyo kwanza. Hiyo maneno ianze kesho, kwa sababu we tumekuzoea na uongo yako. Unadanganya asubuhi, mchana na jioni. Kila kitu yako yenye unasema lazima tuishuku. Hatuwezi kukuamini. Wewe ni kama yule kijana ambaye amezoea kuiba kwa kijiji yao. Hata akisema yeye si mwizi, lazima kwanza watu wachunguze kama ukweli huo kijana si mwizi, kwa sababu pale kwa kijiji yao, pale kwa mtaa yao amezoea kujulikana yeye ndo mwizi, yeye ndo anakuanga na mkono refu. So ile wakati ambapo mtu mwingine ameiba na inasemekana na anasema si yeye, lazima kwanza uchunguzi ifuatiliwe ili watu wakuwe sure si huo jamaa ndiye ameiba. Kwa hivyo Kasongo Kaongo, wetu umezoea wewe ni mtu wa kuweka njama, kutenga. Tumeweka mikakati, tumepanga, tutawafanyia. So lazima kitu wote yenye umepanga kufanyia watu lazima tuangalie, lazima tufanye uchunguzi, kwa sababu we ni mtu ambaye uko na nyota ya uongo. Kama venye mtu anakuanga na akili ya kutengeneza pesa, we sasa uko na PhD ya uongo, uko na uongo Pro Max ndani yako, na uko na mdomo tamu sana ya kudanganya wananchi. Viongozi wengi wako na hiyo mdomo wa kudanganya wananchi, lakini hawako na hiyo mdomo ya kufanyia wananchi kazi. Wako na uwezo ya kutenga, lakini hawako na uwezo ya kufanya maendeleo yenye wameahidi wananchi. Kwa hivyo Kasongo Kaongo, hiyo maneno yako ya pikipiki mimi bado naishuku. Siwezi kuamini 100%, hata 10% bado siwezi kuamini. Lazima ufanye maneno hapo ndio tukuamini kabisa. Hadi hiyo maneno ya ball yenye ulikuwa unasema one goal 1 million, hiyo mpira ya CHAN hiyo, hapo bado lazima tu suspect. Mi sidhani kama hao players wote wamepewa ati timu yote ati kila mtu anapewa 1 million. Hapo sidhani. Unajua kuna ile story inasema kwa media na kuna ile ya behind the scenes. Kuna ile ya ground yenye inaonekana hivi. Mbele ya kamera, mbele ya TV, unaweza onekana umesaidia mtu, unaweza onekana unasema ukweli, lakini pale nyuma ya tent, hapo penye utakuwa kwa kamera unafanya story ingine. Kasongo Kaongo ni kama wale mapasta wenye wanahubiri Injili, wanaihubiri neno la Mungu, lakini pale nje hao ndo wanalala na bibi za watu, hao ndo wanashikashika wamama kifua, kwa sababu wanajua pale nje ya kanisa hawatakuwa wanaonekana. Hao ndo mapastors, ndio watu kama kina Kasongo Kaongo wenye wanawadanganya hapa mbele ya kamera, lakini pale nje wanawatishia na wanaambia watu semeni hivi, msiposema hivi tutawaweka ndani, postini hivi, msipopost hivi tutawaweka ndani. So Kasongo Kaongo, kila kitu wenye unafanya lazima tushuku, unless tuone imekuwa ukweli ndio tunaweza kupongeza, tunaweza kupigia makofi, lakini kwa sahii bado makofi hatukupigi. Kasongo, wewe uko na nyota ya kudanganya wananchi. Hiyo maneno ya pikipiki bado najua kuna pesa yenye utapata hapo. Hapo ni watu tu na wadanganya kabisa. Juu wewe ni mtu wa uongo, wewe ni mtu wa kutenga, wewe ni mtu wa kutishia wananchi, wewe ni mtu wa kutumia watu ili upate kenye unataka. Na Kasongo ako hapo kutajirika. Nyinyi wa Kenya wengine wenyu hamjui. Kasongo hapo ako hapo kushindana na Kenyatta family, Uhuru family. Yaani Kenyatta family na Oginga Odinga family. Ako hapo kutajirika. Wakati ambapo atamaliza kujaza matumbo yake na mfuko yake, atatoka hapo na aende. Wacha hapa nimeona jana anasema ati hatutawahi pata kiongozi bora kumshinda. Ati huenda in future katiba itabadilika.
Hiyo ni kitu wenye unatuambia ndo in case kibahati mbaya rudi tena kuwa uongozini, hatutabadilisha katiba. Hiyo sisi kama wananchi hatutakubali, kwa sababu ukisikia mimi nimeongea, mimi ni sauti ya ground, mimi ni sauti ya wananchi. Si unaona hadi hiyo maneno ya State House mimi sikuwa hapo. Madungu zangu wakienda hapo wanamulikwa na kamera kila mahali. Mimi sikuenda hapo. Mimi ni mtu ambaye huwa anapiga siasa ya msimamo. Mimi nakuanga opposition na mimi ni one term. Siwezi support utakataka, siwezi support kudanganya wananchi na kutenga. Kitu kama ni mzuri nitawaambia, na kitu kama ni mbaya, sisi wananchi tuko na ruhusa ya kuipinga, kwa sababu sisi ndio huwa tunachagua viongozi na tunawaweka hapo. Kwa hivyo maneno ya blood based government kusema ati sisi opposition hatuna ajenda ya hii nchi, nyinyi ndio mko hapo na mjui ajenda ya hii nchi, na ndio kwa maana tunawapinga. Maandamano tunaenda na bado kuna maandamano ingine bado iko pending.
Unaitaka ulikuwa unataka kuiona?
Maandamano wananchi wataenda mpaka ile siku yenye serikali watasikizwa. Na maandamano iko sawa, kuchoma police station na iko sawa, maandamano iko sawa, kuiba iko sawa.
Eh, but hii itachukua tu mfupa.
Kwa hivyo maneno ya wananchi kupigwa malisasi kwa maandamano, hiyo tumekataa.
So mimi
Na wale polisi wenye huwa wanachangia kwa kuua wananchi wakamatwe na waekwe ndani. Najua kwa mbele ya kamera, mbele ya TV munatudanganya, mumewashika, tunaona picha ati wako kotini, mavideo wako kotini. After hiyo story imeisha, munawaachilia. Na wale wenye wanauliwa wazazi wao hadi hawakui compensated. Bado kuna wazazi wanatafuta watoto wao mpaka leo hawajawahi pata. Hiyo yote serikali imetuma watu, watoto wa watu waende wauliwe, na wauaji wanatembea tu, polisi wauaji wanatembea tu. Na ndo ujue hii Kenya si fair. Wale wenye wanaenda kwa maandamano hawakufi, lakini wale wenye wako kwa wenye wanapita kando ya maandamano hao ndo wanakufa. Ukiangalia maandamano ya Raila, watoto walikuwa wanapigwa malisasi juu ya ghorofa tu bure tu. Watoto wanacheza mabrikicho hapo mchezo yao. Mtoto wa miaka 3 anapigwa malisasi. Hii maandamano ya majenzi yenye imepita, kuna masubaru ilikuwa inatembea wakishutu watu kwa barabara ovyo ovyo, watu ambao wako wanaandamana. So sijui Kenya tutaipata haki lini. Na bado kwa hiyo maandamano ya vijana, kuna mtu alikuwa kwa gym
Ile ni bunge.
naongea mambo yao.
anapiga gym yake kidogo kidogo, polisi na akili yake ndogo kama ya panya akapiga malisasi mtu ambaye hadi haandamani. Mtu ako kwa gym, malisasi ishamfikia. Na sisemi mtu wote mwenye ako kwa maandamano apigwe, watu wasipigwe malisasi. Hiyo kurushiwa tear gas hiyo nayo naweza support kidogo juu hiyo iko sawa. Maandamano bila hiyo hewa ya white hiyo si maandamano. Asanteni.
Ah, endelea tu kama hujamaliza.
Wacha niongee, wacha niongee basi.
Wewe ongea.
Wacha ni eh.
Wewe uliingia kwa serikali. Wewe ongea.